CGM, una nini CGM? Hebu sema eti
Idara ya vijana kumekuwa ni viinuko katika kufanya mkutano. Naamini idara zingine ziko nyuma zinakuja kufanya mkutano. Kwa hiyo muendelee kufanya mikutano ya namna hii, maana ni mikutano yenye baraka. Naamini Mungu ataendelea kuibariki idara hii na itafika mbali kwa heshima ya Mungu.
Wajumbe, tusonge mbele mbele. Saluti kwa kamanda askari mkuu aliyewekwa na Mungu Bishop Mwakipesile. Salamu CGM, tunawasha moto, hatuchoki wala tulali mpaka kieleweke.
Tata Nzambe tokoyembela.
Tunaokolewa maelfu na mia, lakini tunapoingia ndani ya nyumba ya Bwana wanaoitenda kazi wanakuwa ni wachache. Bwana tusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake shetani alielewa na alijua hiki kitu. Kwa maana gani? Katika mashirikiano yapo matokeo makubwa na vipo vitu vikuu vinavyojengwa na vinavyoinua kanisa. Kwa hiyo alipoona vile, kuna mmoja anamwambia Bwana, kaa usifanye, yupo fulani atafanya, lakini hajui kwamba ile ndio neema yake na nafasi yake. Angeweza kusimama katika nafasi hiyo, yapo matokeo makubwa ambayo angeweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama unanielewa, mpungie Bwana Yesu, mpe makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba unaweza ukasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 26 hadi wa 27. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 26 hadi wa 27. Mfano wa miili yetu, itokee tu kidole kimoja kimeumia, lazima utahisi maumivu mwili mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa hakuna umuhimu wa hicho kidole, maanake hata kingekatwa na kutolewa, usingeanza kuumia au kutoa machozi na kufikiria nitafanyaje, nikimbie hospitali ili niweze kutibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kila kiungo ndani ya kanisa kina umuhimu wake na kina faida zake na kina nguvu yake ndani ya kanisa. Hakuna kiungo kilicho kidogo wala kilicho kikubwa, vyote vinatenda kazi moja kujenga mwili wa Kristo. Ndio maana Mungu alituamini kutuweka katika kanisa ili tuweze kujenga mwili wa Kristo. Nisikie makofi mazuri kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9.
Viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manake ndani ya Kristo wote tunazo nguvu na tunaoweza. Bwana Yesu asifiwe. Manake hakuna kiungo ambacho ni kidogo au kidhaifu na hakuna kiungo kilicho na kinyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kiungo ambacho kitaonekana na nguvu na kingine kionekane kinyonge. Vyote vina nguvu na uweza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vizaniwazo kuwa vinyonge, vinavyodhaniwa kwamba ni vinyonge, ndivyo vilivyo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anatumia vilivyo vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu alikuamini wewe. Yawezekana familia yako ilikudharau sana na kuona ufai ndani ya familia, majirani na marafiki walikudharau na kuona hauna chochote, lakini Mungu alikuamini ili aweze kuviaibisha vyenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakorintho wa pili sura 10 kuhubiri ni kwa sababu ya mama huyu aliyekuwa akikuombea asubuhi, mchana na jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kwamba yule aliyekuwa anaonekana hafai wala alikuwa hathaminiwi kabisa, inawezekana alikuwa hajulikani, lakini kuna nguvu aliyokuwa akiitenda pamoja na Mungu katika madhabahu yake, kwa sababu alikuwa akitenda kazi ya Mungu kwa kuamini na kwa kuomba na kwa kuchochea huduma ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Mwambie jirani yako una nafasi kubwa ndani ya kanisa, una umuhimu mkubwa ndani ya kanisa, na Mungu ana mpango na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi.